Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii ni mwaleteni utengenezaji wa kutengeneza biskuti ama vileja bila kutumia mayai. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji unga wa ngano gramu 250, baking powder kijiko nusu kidogo, chumvi kidogo sana, sukari ya kusaga gramu 80, arki ya vanila kijiko kimoja kidogo, bata ama blueband gramu 250, na mwisho kabisa utahitaji jam ya strawberry ama jam yoyote upendayo. Katika bakuli lako la kiasi utaanza na kuweka bata gramu 250. Nimeyayusha kidogo kama unavyoona katika video. Fuatilia na kuweka sukari ya kusaga gramu 80 na utachanganya kila kitu vizuri. Na kisha utaweka arki ya vanila kijiko kimoja kidogo na utaendelea kuchanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Mchanganyiko wako unatakikana uwe umechanganyika kama hivi. Na kisha utachukua chungio kama hiki, utaweka unga wa ngano gramu 250, baking powder kijiko nusu kidogo pamoja na chumvi kidogo sana, na utachuja katika bakuli lako. Na utaendelea kuchanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Kama unavyoona katika video, nimetumia spatula ama unaweza kutumia mwiko ili kuchanganya mchanganyiko wako, na mchanganyiko wako uko tayari. Alafu nitachukua piping bag kama hiyo na nitaweka mchanganyiko wangu katika piping bag. Nimetumia mfuko kama huu ili iwe rahisi kushepu vileja vyangu. Ukishamaliza kujaza mchanganyiko wako, utasukuma kwa mbele ili iwe rahisi kwa mchanganyiko kutoka. Na kisha nitaweka karatasi kwa chini ili biskuti zangu zisishike chini. Alafu nitashepu biskuti zangu kwa shepu ya duara ama unaweza kushepu kwa shepu yoyote upendayo. Mwisho kabisa nitachukua jam ya strawberry ama unaweza kutumia jam yoyote upendayo. Nitatumia kijiko kimoja chakula na nitaweka katika mfuko kama huu, na kisha nitatoboa tundu ndogo. Ukishamaliza utapamba biskuti zako kwa kuweka jam katikati kama unavyoona katika video. Na biskuti zangu ama vileja vyangu viko tayari kuokwa katika oven. Alafu utaoka kwa oven ama kwa makaa. Ikiwa utaoka kwa oven, utaoka kwa moto wa 180 kwa dakika 25. Na vileja vyangu ama biskuti zangu ziko tayari kama unavyoona katika video. Vimeshikana kiasi kwa sababu sikuacha nafasi, lakini hakuna neno.
Utawacha biskuti zako zipoe kabla ya kuzitoa katika tray. Na vileja vyangu ama biskuti zangu za jam ziko tayari kama unavyoona katika video. Ni vitamu vitamu sana ajabu. Unaweza tolea kwa kikombe cha maziwa ama chai na enjoy biskuti zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.